Yes, na sio moyo kwa maana ya kwamba huu moyo ambao unafanya kazi ya kurun system za Mungu. Labda cha kuongezea kwa sisi watumishi wa Mungu na vijana wenzangu huko ambao tunajiita ministers. Kwanza kabisa tuelewe tunafanya kwa ajili ya nani?
Okay.
Ni nini ambacho kinatusukuma sisi tujiite minister? Kwa nini unajiita minister? Kwa sababu unaimba? Kwa sababu yes, kwa sababu unaweza kufanya kuandaa somo ukasimama ukahubiri.
Sauti.
Hiyo sio maana ya kuwa minister. Ni kwa sana kitu ambacho tunakiangalia ni ile nia. Yaani kwa nini unafanya? Nia yako inatokana na nini? Kama nia yako imetokana na kile ambacho Mungu anataka ufanye, basi wewe uko sawa kabisa kujiita minister na usiwe na wasiwasi. Na watu, hata kama watu wanaweza kukuona tofauti, lakini unajua unafanya kwa sababu Mungu amesema ufanye, basi fanya tu, uko sawa.
Shukrani sana Minister Daudi na Minister Jacob Kituliko. Na mtazamaji, hii ni Bahigeze TV, nilikuwa na watumishi wa Mungu hapa tukizungumza kuhusiana na swala zima la ministers, maanake watumishi wa Mungu ambao sana sana wanasimama katika madhabahu. Tulikuwa tunaangazia kiundani zaidi nini maana ya neno hilo minister. Wamezungumza mengi, na hii ni Bahigeze TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, like, share na kucomment juu ya taarifa zetu ambazo tunazoziweka hapo kila siku. Nami naitwa Andrew Baigeze, ni mtu mpole zaidi duniani. Twenzetu pamoja tukajue yanayoendelea hapa duniani, na hii ni Dunia ya Habari. Asante.